Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'ani kwenye mwezi wetu huu wa Ramadhani, kwa kizungu mwezi wa 4 mwaka 2022. Tupo katika Suratul Baqara, sura ya ng'ombe. Aya yetu ni ile ile, bado tunaelea aya 152, fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfuruni. Na tukisema sura ya ng'ombe watu wasitishike sana, wakisikia fili wakasema sasa Qur'ani ni shida. Mtu mmoja alikwenda msikitini, imamu akiwa anaswalisha swala ya dhahiri, kafika msikitini, kaingia msalani, imamu anasoma mpaka anatoka, imamu asoma, kabla hajatawadha imamu anaenda rukuu. Akawauliza wale watu, hii sura alosoma imamu ndefu sana hii, inaitwaje? Akaambia alikuwa anasoma Suratul Baqara. Ndio maana yule bwana anaingia kwenye birika kutawadha, hajui taratibu za swala, maskini. Anamaliza kutawadha, anaingia kuomba dua, imamu ameanza kusoma sura baada ya Fatiha. Akawauliza, hii pia ameingia sura gani? Akaambia Suratul Fil. Akaambia naenda kuswalia nyumbani. Nimeeleweka tofauti yake eh? Akaambia kwa nini? Sema kama Bakara kachukua muda mrefu vile, hii fili sura ya ng'ombe kachukua muda mrefu, hii anaingia ya tembo, si pita mtasema bado mtachoka. Ni lazima tujue mambo eh. Kwa Suratul Baqara ya ng'ombe, aya yetu ni hiyo. Natoa katika ile hiswatu shukuri, katika kitengo nafasi ya tunazungumzia shukurani tu bado. Na leo tunaingia katika kitengo manzilatu shukuri C. Bado tuko pale pale kwenye manzilatu shukuri, lakini sehemu ya C. Katika masomo tulivyoanza, hili ni somo la saba ambalo tumelianza juzi, sehemu ya saba tumeianza juzi jana, na bifadlillahi alkarim leo tutamaliza. Kwa hiyo ni sehemu ya saba C. Tunazungumzia nafasi ya shukurani. Shukurani ina nafasi gani katika dini? Ina utukufu upi na umuhimu gani? Kwa leo tunaingia namba ngapi? Ya 16, umuhimu wa 16, ibadatu qalilin, ibadatu qalilin. Kwa umuhimu wake, hii ni ibada ya watu wachache, na kuna aya yake ile, i'malu ala Dauda shukura wa qalilu min ibadiya ash-shakur. Ni ibada ya watu wachache kabisa. Mtu mmoja wakati wa Umar ibn Khattab, dua yake ilikuwa kubwa, Allahumma wafiqni bitawfiqi Waj'alni minal qalilin. Ukiomba hivyo, Allahumma wafiqni bitawfiqi waj'alni minal qalilin. Mwenyezi Mungu naomba uniwafikishe kwenye taufiki na unijalie katika watu wachache. Umar bin Khattab radhiallahu anhu ikamtatiza hiyo. Wachache gani? Akasema wachache ni waja wa Mwenyezi Mungu wenye kushukuru. Umar akasema naam, wenye kushukuru ni wachache sana. Na tumesoma baadhi ya sifa huku nyuma.
Allahumma wafiqni.
Allahumma wafiqni bitawfiqi. Kwa hiyo ni ibada ya watu wachache. Kwa hiyo ukipata nafasi kuingia humo, umepata nafasi ya kutosha. Meshaandika shehe?
Naam.
Wafiqni bitawfiq wajani min al-khidr. Ya 17, daabu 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 almuttaqin, daabu almuttaqin, daabu almuttaqin, ndiyo mwendo sahihi wa wachamungu. Daabul muttaqin ndiyo mwendo sahihi wa wachamungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwendo sahihi wa wachamungu. Na ukisoma kwenye zile aya tulizotoa utakuta mara nyingi sana takwa inakutanishwa na shukuru, takwa na shukuru, yani mara nyingi sana iko hivyo. Na hata tuliposoma ile aya za siyamu ile, kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kule mbele kule utaona kuna la'allakum tashkurun. Kwa ndio mwendo wa wacha Mungu. Cha Mungu akimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mtu mcha Mungu afua nguo yake, amekwenda mtoni kule akafua, akamaliza kufua, anaanika, anakuta pale alipoanika kuna wadudu wengi chini. Akaona hizi nguo zisije kawakosesha hawa wadudu mwanga na hewa wakafa. Akachukua akaanika juu ya mti. Juu ya mti akaona wadudu, akasema nguo yangu isiwakoseshe wadudu wakafa. Akaichukua akaweka mgongoni mpaka ilipokauka. Akamshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu alionifikisha kunionyesha sijadhuru wadudu. Hivyo watu wema wanashukuru. Ya 18 Shakadi kwa 19 18. Yatadhammanu, yatadhammanu,
Kuna wao mbele hapo.
hakuna. Yatadhammanu, yatadhammanu irfana, irfana, irfana kwa ain, irfana alai, alai. Hapa kuna mtu simu yake inaita, simu ya nani?
Yalileta simu.
Haiti na basi asema tuiache tu.
Sasa ikita sinakata tu.
Ikiita hivi inakuwa imekata. Yatadammanu irfana alai lahi,
Irfana.
Alai, alai lahi. Yatadammanu irfana alai Lahi.
Ile nuni shekhe, nuni alifu.
Ala nini? Irfana, haina alif. Sawa. Yatadamanu irfana, irfana alai lahi, maf'ul mustatirun fihi hiyo failu mustatir, faili wake hayupo hapo. Sawa. Imeanza na faili ikaja na mafuuli. Mafuuli pia akawa ni mudhafu, ikaita mudhafu, ikaita mudhafu tena, faili hayupo hapo. Inadhamini, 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 inadhamini kuelewa vizuri, kuzielewa vizuri, inadhamini kuzielewa vizuri, inadhamini kuzielewa vizuri neema za Mwenyezi Mungu, neema za Mwenyezi Mungu. Inadhamini kuzielewa vizuri neema za Mwenyezi Mungu. Nini inadhamini? Kitu gani kinadhamini? Shukurani. Kwa hiyo kama mtu ataanzisha ashukuru yatadhamanu ni sawa, lakini wasomi wanajua hapa kuna ijaz inakuja, kuna kufupisha maneno kunakuja, kama kinachozungumzwa kilishaeleweka tayari, naweza kufupisha maneno. Yamefupisha kwa sababu nazungumzia shukrani na shukrani inajulikana. Kushukuru Mwenyezi Mungu, kushukuru Mwenyezi Mungu kuna mdhamini mtu awe ni mwenye kuzielewa neema. Kule kushukuru kule kuna mdhamini mtu, kwa hiyo ina nafasi. Na sisi watu wengi kama tulivyosema ule msemo wa jana, amali hainufaishi mpaka ufanyeje?
Ujue uhakika wa
Mpaka fanya ufanyeje? Wajua hakika wa siri. Kwa mfano kama hapa, yani mtu anaacha, nitaleta hiyo hadithi naitafuta nikiwa hai na salama, nikipata nitaleta, tutaleta kwenye karatasi, tampa Sheikh Isa hivi toe. Mtu anaacha, kwa mfano alikuja mtu mmoja Yahudi kwa Mtume Muhammad sasa kutaka kumjaribu kama ni mtume hivi, kama ni mtume lazima ajue mambo ya ghaibu. Akamuuliza, ayu biqai khairi, ayu biqai khairi wa sharri fi dunya, ni maeneo gani ni ya kheri na ni maeneo gani ni ya shari duniani? Anamuuliza Mtume akasema la arifu, sijui. Mtume alikuwa hajajua hiyo. Akasema la arifu hata asala Jibrila, sijui hiyo mpaka nimuulize Jibril. Jibril alipokuja Mtume sasa akamkunguta swali, nimeulizwa mimi, ayu bikai khairi wa shari fi dunia, ni sehemu gani ambayo ni ya kheri na sehemu gani ambayo ni ya shari duniani? Jibril akasema la arifu hata asala Mikaila, sijui mimi mpaka nikamuulize nani? Mikail. Akaenda akamuuliza Mikail, Mikaili akamwambia khairu bikai dunia almasjidi, sehemu bora bora duniani, kipande cha ardhi bora duniani ni nini? Ni msikiti. Sasa mtu anakuja msikitini anawasha simu, umekuja sehemu bora shekhe, badala ya kutulia. Sasa unaona kama hapa tuko sehemu bora ndani ya mwezi bora, tunafundishana kitabu bora, mtu anaacha. Subhanallah. Hii ni kwa sababu hatuzijui nini? Hatuzijui siri, hatujui uhakika wa siri wa mambo, hatujajua mambo. Ndiyo maana wazee wetu wakiwahi msikitini, kwa sababu ndio bukai alkhair. Bukai shari mtaitafuta.
Kwa hiyo hapa tumekaa tena hivi, tumekaa sehemu bora ndani ya mwezi bora, tunafundishana kitabu bora, lakini tumekaa hapa tunaandikiwa bado tumo ndani ya salatul asr. Sasa anasema mtu yote akiswali halafu akawa na udhu akakaa mle mle, wengine wanasema kaa pale pale, akaa mle mle akiwa na udhu, anaandikiwa bado yumo ndani ya nini? Sasa mpaka tutoke hapa saa 12 kasorobo saa 12 nikingoje. Jamani, faliyatanafasil mutanafisuna, Mungu mwenyewe ameshajua hiyo. Jamani, washindane watu ambao wanataka kufanyaje? Kushindana. Wasabiku, fanyeni haraka, kimbilieni. Kwa hiyo mtu kujua neema ya Mwenyezi Mungu, kujua neema ya Mwenyezi Mungu kunamfanya aweze kuishukuru. Shukurani inamfanya na udhamini. Yule mtu aliugua miaka 33 akaoza mwili, lakini akabakia moyo na ulimi ndio vizima tu katika mwili wote. Shetani akamfuata akamwambia, wewe yani unasumbuka bure tu, unasema Allah Allah anakujali, Allah anakujali vipi wewe? Umekuwa kitandani miaka yote na umebungwa, leo umeoza. Namshukuru nini wewe? Njoo nikuonyeshe njia. Akaambia Mwenyezi Mungu, bado nataka kumshukuru sana. Akaambia unamshukuru nini? Sasa namshukuru kaniachia moyo. Ameniachia moyo bado unamkumbuka, na ameniachia ulimi bado unafanyaje? Unamtaja. Hivi viwili tu, hata vingine hivi. Anazijua zile neema. Kwa lazima tujue neema. Ya 19, ra'sul hamdi. Ra'sul hamdi. Ra'sul hamdi. Ra'sul hamdi ndiyo kichwa cha kumsifu Mungu. Ndiyo kichwa cha kumsifu Mungu, umuhimu wake huo. Shukurani. Mwenyezi Mungu msifu msifuje, lakini kama hujamshukuru bado. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta ulazima wa kuswali. Kuna kitabu Sheikh Fatah kijana kilikuja kwako. Naam? Umeshakitoa? Mroho wa vitabu. Kuna kitabu Sheikh Fataki anacho na Sheikh Musa anacho. Hicho kitabu kinazungumzia swala tu. Kitabu kizima, umuhimu wa swala, umuhimu wa tahiyatu, umuhimu wa dua ya ufunguzi, umuhimu wa kukaa tahiyatu, umuhimu wa kushujudu, umuhimu wa kurukuu. Imeambiwa swala imeletwa kuwekwa kuwa ni shukurani. Kwa hiyo kila mtu anayeswali anahesabika anamshukuru nani? Na ndio maana pale kuna alhamdulillah. Kwa hiyo rasu shukuri as-swala. Ya 20, wasiyatul awwali, wasiyatu al-awwali, wasiyatu al-awwali allati awsa Allahu ibadahu, wasiyatul awwali allati awsa Allahu ibadahu, wasiyatu al-awwali allati awsa ile swali na alifu maksuri pale na kalifu kaye, awsa Allahu ibadahu. Suratul Luqman aya 14, tuangalie Luqman 14. Naam.
Usia wa kwanza ambao Mwenyezi Mungu alihusia kuhusia waja wake ni kushukuru. Ndio usia wa kwanza duniani. Mwenyezi Mungu alikuwa ananihusia nyingi, amehusia vitu vingi. Hata kwenye Qur'an ukisoma ziko usia nyingi humu. Lakini usia wa kwanza kabisa ambao Mwenyezi Mungu alihusia kwa usia waja wake, usia ni kushukuru. Jamani, tupo au?
Tupo Sheikh.
Inawezekana tukawa tupo tu. Ni ya 20. Kwa hiyo hiyo ni manzili ya 20, umuhimu wake, nafasi yake, cheo chake, daraja yake. Ya 21. 21, amanu. Amanu.
Maalifu
Kwenye ndio amanu, sio amanu, amanu albuldani.
mimi.
Kuna mtu mwingine simu yake inaita amanu albuldani, albuldani, albuldani. Ndio nilikuwa nazungumza hapa kama sio jana juzi. Tumekuwa na kamati kamati za amani, si mbaya kuwa nazo, lakini haziendi inavyotakiwa kwenda. Ni za Kiswahili mno na inaruka, itaruka kwenye YouTube hii. Za Kiswahili mno, kwa sababu Qur'ani inavyoeleza amani inavyopatikana na watu wanavyofanya ni tofauti. Moja ni hii hapa, amanul budani, amani duniani, amani katika miji. Amani katika miji, Suratu 7 15 17.
Surati
Suratu 7 15 17. Naam. 15 17 7 Amanul Budan
15.
17.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Jannatan an yamini wa shimali. Kulu min rizqi rabbikum washkuru. Washkuru lahu. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa'arsalna alayhim sayla al'arab. Wabadalnahum bijannatayhim jannatayn. Dhawata ukulin khamtin. Wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Dhalika jazainahum bima kafaru. Wa hal nujazi illa al-kafur.
Kafur. Surati 7. Hawa watu wa saba, watu wa saba walipewa neema, mito haikatiki masika na kiangazi, wanavuna na kulima masika na kiangazi, yani hizo zote walikuwa wanalima, wakaambiwa mshukuruni Mwenyezi Mungu. Na nchi ilikuwa na amani, wakaambiwa mshukuruni Mungu nyie, wakapindua meza. Mwenyezi Mungu akageuza naye, mito ikakauka, wakaanza kupigana na matunda yalikuwa yakiota machungu. Sasa leo maasi yamezidi, na tulisema kule katika kushukuru ni lazima watu waache maasi. Watu hawajashiriki hivyo. Sisi tu hapa msikitini bado tunahangaika kuambia akina mama wanapokwenda msikitini wahakikishe kwenye miguu wamevaa nini? Wamevaa socks. Hapa mna maimamu wengi, akina Sheikh Asa wapo, akina nani, akina Sheikh Ahmad hapa, viongozi wa misikiti. Wanawake wanakuja msikitini mwenu uchi. Mwanamke kama hakuvaa socks yuko uchi.
Na tulisema ni kuacha maasi. Si inaeleweka jamani? Hili lazima tulisimamie. Kama unataka amani, anza huku kwanza. Watoto wa madrasa wameshabalehe. Shabalehe mabinti darasa la 7, form 1, form 2, wanakuja madarasani kusoma, hawajavaa kistara, huku ushungi mwingi tu wa kumwaga, chini wako miguu nje, ni uchi huo. Jamani, naeleweka hivyo? Eh? Siku hizi ndoa zidumu. Ndoa zitadumu vipi mke wako anatembea uchi muda wote? Haya, amani ya miji. Ili amani iwe na miji, ni lazima watu wamshukuru Mwenyezi Mungu. Na katika kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuacha maasi. Tulisema yale maasi ya miguu, maasi ya mikono, maasi ya nini. Jamani, simu hatuzihitaji simu. Mtu ambaye anapenda simu kuliko darasa aache darasa atoke, la sivyo nitafunga darasa. Hebu tuacheni ujinga ujinga huu. Weka simu yako ovyo ovyo hapo unatutishia sisi. Message za nini hapa? Hala, hebu tuwe na adabu. Tunazungumza jambo hilo kwa watu wazima. Hebu tuache ujinga. Kama unaipenda simu yako, kaa nayo kwa mke wako nyumbani kwako. Sio unakuja kuwaudhi watu. Mwezi wa Ramadhani unafanya maudhi. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi ma iktasabu faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina. Unawaudhi watu hawana sababu ya kuudhiwa bana.
Swali Mtume.
Wewe kama unaona Mungu wako ni simu, kana Mungu wako, sisi tuna Mungu mwingine bana. Tuheshimiane. Hakuna afu, tunazungumza jambo lile lile. Yule mtu anaswali wakati wa Mtume swalla salam, anakwenda kumsalimia Mtume. Mtume anapokea salamu, anamwambia udi faswali fa innaka lam tusalli. Nenda kaswali wewe, nimekuona unavyoswali, rudi kaswali, hujaswali. Mpaka mara tatu. Akamwambia la usinu ghaira hadha Rasulullah. Siwezi kuswali zaidi ya hivi, yani hivi ndio nimemaliza. Akaanza kumfundisha swali. Mtume sangemwacha tu kumuona huyu hajaswali, nitamwambia kesho kutwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hutubu, anaingia mtu msikitini anamwambia ya fulani, hal salaita tahiyat almasjid, umeswali tahiyat almasjid wewe? Mtume anamuona kaingia kabisa na anajua hajaswali, anamuuliza. Sasa kuna vitu vingine havichukui nafasi ya vitu vingine wana. Wewe kama unaona unataka mtu unataka mke wako akuulize futari ina haivi, kaa huko huko mkaulizane kule, tuache ujinga ujinga. Tunafanya ibada sisi hapa. Na sisi tunafanya mama, tumeambiwa na mashauri tufundishe hii elimu hii, bali waani walau ala, fikisha tokea hata aya, tunafikisha hii aya hii. Hata hapa tuko tunafanya kazi kutafuta radhi za wazazi wetu kule. Tuacheni mchezo. Hapa kuna watu wametoka mbali wamekuja hapa, unakaa na kasimu kao kwa ovyo ovyo. Kwa hiyo amanul budan. Tunaingia ngapi? Tunaingia 22. Ashukuru, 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 ashukuru min kamali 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 al-iman al-iman. Ashukuru min kamali al-imani. Shukurani, kushukuru ni katika ukamilifu wa imani. Kushukuru ni katika ukamilifu wa imani. Kushukuru ni katika ukamilifu wa imani. Ya 23. Ya 23, maarifatu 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 ayati Ayati, maarifatu ayati lahi, maarifatu ayati lahi, Suratul Maida 58. Maarifatu, wepesi wa kuzielewa aya za Mwenyezi Mungu. Maarifatu ayati la, wepesi wa kuzielewa aya za Mwenyezi Mungu, wepesi wa kujua kitabu cha Allah. Ehe,
50 ngapi?
58 inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maida.
Maida 58.
Wa idha nadaytum ila salati ittakhadhuha huzwan wa la'iba dhalika bi annahum qaumun la yaqilun.
Ndio hiyo. Hebu nile ilifuata au ya juu?
Ndio 58. Hii ndio ya 58.
Hebu ya juu 57.
Ya ayyuha alladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya.
Nusarifu ayat.
Hiyo ya 57.
Ngoja tuitafute itoke nayo. Hebu ngoja tuitafute Qur'ani. Nitaitafuta tukiwa hai, nitaleta kesho. Naam. Nusarifu ayati,
Inaanza
ngoja nitaleta kesho, tucheleweshe kwa sababu kuna karatasi tutasoma. Naam, inasemaje?
Au ungesoma tungeipata.
Naam.
ingekuwa mwanzo wake ungejulikana, ingefuata.
Nitaileta tukiwa hai na salama. Lakini itakuwa ni Maida. Itakuwa ni Maida. Twende ya 24, tunaingia 24. Ya 24, ibadatu al-ahjari. Ahjari, ibadatul ahjari ni Arafi bana.
Arafi.
Suratul Arafi 58 hiyo hiyo. Arafi. Ndio maana tunathibitisha Arafi 58. Tunasema
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal baladu at-tayyibu yakhruju nabatuhu bi'idhni rabbih walladhi khabutha lahu la yakhruju illa nakida kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun.
hapo pia kuna amani ya mji kwenye hiyo aya, na pia kuna nani. Inasema, twende taratibu, inasema
Wal baladu at-tayyibu
walbaladu tayyibu, na mji ukiwa ni mzuri,
yakhruju nabatuhu bi'idhni rabbih
hutoka mazao vizuri mara kwa mara kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
walladhi khabutha la yakhruju illa nakida.
Na mji ukiwa umeharibika, Nchi imeharibika, mazao yake hayatoki isipokuwa ni machache na hayatoshelezi.
Tumsalie Mtume.
Kadhalika nusarrifu alayati
Unaona, kadhalika nusarifu ayati, na hivi ndivyo ambavyo ninazieleza aya zangu wazielewe, liqaumin, kwa watu wenye kushukuru.
yashkurun.
Aya zangu zinaeleweka kwa watu wenye kushukuru. Na ndiyo maana Imamu Bukhari rahmatullahi alayhi, na hii kwa watu wa maulidi ni muhimu sana, alikuwa haandiki hadithi isipokuwa anaswali kwanza rakaa mbili. Alikuwa haandiki hadithi kwenye kitabu chake, anaswali kwanza rakaa mbili ndio anaiandika. Sasa fikiria kitabu chote, mimi ninazo hizo Sahih Bukhari zaidi ya juzu 9, kila hadithi ya swali, yani amshukuru Mwenyezi Mungu kuifahamu hadithi na anaiweka ili watu wengine waje waifahamu kama alivyofahamu yeye. Kushukuru mpaka leo atajwa, yani mwalimu wa Bukhari hatajwi kama Bukhari mwenyewe, sababu ya kushukuru. Ya 24, ibadatul ahjari. Tumeshaandika hapo. Ibadatul ahjari ni ibada ya mawe. Ibadatul ahjari ni ibada ya mawe. Katika umuhimu wa kushukuru, mpaka mawe na yenyewe yamepewa kufanyaje? Kushukuru pia. Kuna katasi iko hapo, tutaisoma kisa chake. Ya 25 na ya mwisho, ashukuru. Tuanze na miftahu, miftahu, kwa sababu ndivyo ilivyoandikwa huku. Miftahu almazidi, miftahu almazidi, maana yake miftahul mazidi, miftahul mazidi ashukuru. Kuna takdimu na taakhiri hapo. Zimetimia 25 hizo. Haya, sasa kuna karatasi mbili tumezigawa. Chukua ile imeandikwa kisa jiwe kulia.
Tafasiri yake 25.
Na
Tafasiri ya 25.
tafsiri ya 25, miftahul mazidi, miftaha, mfunguo wa kuzidishiwa neema. Ufunguo wa kuzidishiwa neema ni kushukuru. Miftahul mazidi ashukuru. Aya yake sinajulikana eh? Inasemekaje aya yake?
La in shakartum
La inshakartum la azidannakum.
azidannakum.
Shekhe amesema kufungua
Ufunguo wa kuzidishiwa neema ni kushukuru. Tumegawa karatasi mbili pa. Tuchukue ile kisa jiwe kulia. Mmeiona ile? Nimeandika Kiswahili pale pembeni kabisa. Hii hapa ambayo ina maandishi madogo madogo, acha hii kubwa. Amepewa moja, si mbili. Angalia pale pembeni kwenye karatasi yako pembeni kabisa. Hii zingine hii hapa, kisa jiwe kulia. Pembeni pale kulia kulia utaona kuna kisa jiwe kulia. Nyingine kwenye weusi weusi ambayo kule ukurasa wake ni 154. Juu inasomeka ukurasa 154. Mmeiona? Jamani, tuko pamoja?
Naam.
Naam?
Hiyo tumempa kumpa jana.
Hiyo sio?
Hiyo ya jana kumpa.
Au umepewa jana? Haya. Nani? Haya, utachukua hii hapa. Utachukua hii hapa kwangu.
Tumepaona hapo au bado?
Tumepaona.
Jamani, mimi siji kutwali. Siji kutwali.
Tumepaona Sheikh.
Nakuja kufanyaje? Nakuja kufundisha. Yaani kuna tofauti. Kuna shekha anakwenda kudarasisha kama hivi, anatali yeye, anafanya mutala. Tumepaona pale paandikwa kisa jiwe kulia. Huo mstari huo kuna ruya au rawa. Umepaona? Ukiondoa ile jina la mwanzo yushiru ma, sawa? Unaweza kuanza mstari wa juu yake wa ila hadha siri yushiru ma, unaweza kuanzia hapo. Kwa hiyo rawa amepokea mtu habari annahu, hakika bila shaka ilivyo, mara baadul anbiya, alipita mmoja wa mitume. Tuko pamoja hapo? Hapo onekana. Mara baadul anbiya, alipita mmoja wa mitume. Tunazungumzia ibada ya jiwe kufanyaje? Ibada ya jiwe kushukuru. Maana mara nyingi tukileta madarasa sasa sungusungu anatunga bana. Unatunga masomo yanarudi kwenye YouTube kule, wanasikiliza watu dunia nzima. Sasa hivi watu ambao wamesubscribe, yani subscribers wako 2000. Subscribers 2000. Unabumba. Haiwezi kubumba. Hii ya leo imezidiwa na somo. Nimeeleweka eh? Kitabu ni Mukashafatul Qulubi, nimesahau kusema. Mukashafatul Qulubi hicho kitabu. Na ni kitabu cha imamu gani? Al-Ghazali, Imamu Al-Ghazali, sio maskhara. Mara baadhi al-anbiya alipita mmoja mitume bihajari, kwenye nini? Kwenye jiwe swahili, lilikuwa jiwe lenyewe ni dogo. Rudi kwenye surati Bakara hiyo hiyo kule. Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahdith. Hapa yametajwa mawe mara tatu, yametajwa mawe matatu tofauti, na hizi tofauti ni kwamba kila jiwe lina utofauti. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu ma, kuna jiwe linapasuka, likishapasuka ndio maji yatoka. Kuna jiwe likipasuka ndio maji yatoka. Wa inna minha lama yatafajaru minhu anhar, na kuna mawe mengine yamekaa bila kupasuka, lakini maji yanafanyaje? Yanatoka. Ni mawe mawili tofauti hiyo. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, na kuna mawe huwa yanaporomoka kwa kumwogopa nani? Sasa watu wa wadhi hapa kina Sheikh Fataki, mjifunze kwenye mawe haya, sio mpaka kila lazima ukienda wewe useme. Kuna wakati mwingine kuwepo kwako tu, yani kule kuwepo tu ni mawaidha hata kama ukusema. Kuna mawe mengine hayakupasuka, hata mengine mpaka yapasuke ndio mawe yatoke, maji yatoke, maana yake ndio mpaka useme. Na kuna mengine yanatoa manufaa bila kupasuka. Kuna mtu mwingine tabia yake tu ni somo. Na kuna mengine hayasemi, hayatoi kitu, yenyewe tu ndio yawaidhika yenyewe. Yahabitu min khashyati, yenyewe yananufaika. Sasa mtu kunufaishwa wewe mpaka useme mpaka tadibu. Na maana nasema tusome kwa kuzingatia, sio tusome kwa kumaliza mawe. Sasa hili jiwe lipeleke kule kwenye Suratul Baqara. Leo kusema bwana hii mbona tena imekuja kwa rawai itakuwa dhaifu, kwenye rawa zote iliambiwa dhaifu. Kwa hiyo akapita jiwe dogo, yakhruju minhu maun, yanatoka kwenye jiwe hilo maji, maji yenyewe kathirun, maji mengi. Kajiwe ni kadogo dogo tu hivi. Yakhruju minhu maun kathirun, yanatoka maji mengi. Fataajaba minhu, fataajaba, akastaajabu. Nani? Nani? Yule mtume yule akaona, sasa akajiwe kadogo namna hii, lakini mbona maji yanatoka hapa ni mengi kuliko hata kenyewe kalivyo. Fataajaba minhu, yule nabii Akastajabu kutokana na kile kitendo. Basi akiwa anastajabu astajabu pale, anastajabu astajabu, fa antaqahu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu akafanyaje? Akalitamkisha lile jiwe. Fa antaqahu Allahu ta'ala, akalitamkisha lile jiwe. Faqala, likasema kumwambia yule bwana anayestaajabu staajabu. Mwenyezi Mungu akamwambia, huyu jamaa yuko anashangaa shangaa, hajui kwa nini wewe unatoa maji. Hebu tamka umwambie kwa nini unatoa maji wewe.
Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina. Hivi visa tukivitoa sasa sungu wa bumba bwana. Mashehe wote hatuwasikinye tu. Sheikh, kwani elimu yote unaipata kwa mtu mmoja? Huwezi kupata elimu yote kwa mtu mmoja. Huwezi kupata elimu yote kwa shekhe mmoja. Unaweza kusoma kwa shekhe mmoja fani 10, lakini unaweza kujikuta kwenye fani moja ukapata fahamu kutoka kwa shekhe mwingine. Iko hivyo. Nikamwambia, bwana, mimi naona unashangaa wewe, mimi natoa maji unashangaa shangaa hapa eh. Nataka nikufahamishe sasa. Haya ninayotoa mimi sio maji shekhe. Jiwe linamwambia. Ninayotoa mimi sio maji. Anasema, mundu sami'tu, tokea niliposikia qaulahu ta'ala, neno lake nani?
Jalla jalaluhu.
Mwenyezi Mungu asema nilipata kusikia, ndio ile lau anzalna hadha alqur'ana ala jabali la ra'aitahu khashia. Yani jiwe linasikia neno la Mwenyezi Mungu linanyenyekea. Sisi hapa unasikia maneno ya Mwenyezi Mungu bado hata kuchezea simu na maneno ya Mwenyezi Mungu. Yani wewe na jiwe, wewe ndio jiwe sasa. Munzu samitu, tokea niliposikia qaulahu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu, waquduha nnasu wal hijara ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nnasu. Sisi hatulii. Jiwe linasema niliposikia kwamba kuni za moto zitakuwa ni mawe na nini na watu. Sisi leo hatulii, mawe yanalia. Anasema niliposikia hivyo, fa ana abki, basi mimi ninafanyaje? Ninalia, min khawfihi, kwa kumwogopa nani? Mwenyezi Mungu. Kwa yale yaliyokuwa yanatoka ni nini? Ni machozi yale. Jiwe linalia kimya kimya, mengi yanatoka papa papa. Hii jiwe dogo linatoa maji mengi namna hii vipi? Faqa, anasema fasaala Allah lahu, basi yule mtume akamuomba Mwenyezi Mungu kuliombea lile jiwe, akamuomba Mwenyezi Mungu, fasaala Allah lahu, akamuomba Mwenyezi Mungu kuliombea lile jiwe lile, anyujirahu, Mwenyezi Mungu aliokoe minan nari, na nini, na moto. Faajarahu, Mwenyezi Mungu akafanyaje? Akaliokoa. Akamwambia, sasa jiwe umeshaombewa na mtume wangu, wewe hutakuwa katika kuni za motoni. Sasa nimeshakuondoa, hutakuwa katika kuni za motoni. Yule mtume akafanyaje? Akaenda zake, akaenda. Thumma raahu, kisha akafanyaje? Thumma raahu, kisha akaliona lile jiwe. Thumma raahu, kisha akaliona lile jiwe baada mudati, baada ya kupita siku kadhaa. Akapita tena pale siku nyingine, akaenda, ngoja nipite kwa jamaa yangu ile tuliyozungumza naye, akapita pale. Faraahu, akaliona baada mudati, baada ya kupita siku, ala mithli dhalika, kwenye mfano ule ule, maji pa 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 pa. Sasa hili jiwe vipi? Jamani, tuko pamoja? Faqala, akafanyaje?
Akasema sasa kutaka kumuomba Mwenyezi Mungu alisemeni sasa. Akasema mwenyewe kadha, si ninazungumza nalo ili ngoja niendeleze ule mfumo. Faqala, akaliambia lima tabki, lima tabki alana. Sasa mbona sasa hivi tena bado unalia tu wewe? Mbona sasa mbona unatoa maji unalia tena? Vipi wewe? Uliniambia unamwogopa Mwenyezi Mungu asikutie motoni, na mimi nikamwomba Mwenyezi Mungu na dua ya mtume inafanyaje? Inajibiwa, kanijibu kwamba hutokuwa. Sasa mbona tena unalia? Faqala dhalika. Faqala dhalika. Faqala akasema dhalika bukau, dhaka bukau, kile kilio cha mwanzo kile nilichokuwa nalia mwanzo kile, alkhawfu, kilikuwa cha nini? Cha hofu. Ambia bwana wewe unanilaumu bure tu, usingeniuliza taratibu. Sasa unakuja kusema nilikuombea nini na nini. Wa hadha bukau, na hiki kilio ninacholia sasa hivi bukau shukuri wasururi.
Sallu ala rasulillah.
Jamaa tuko hivi sasa, unalia nalia tena. Hichi ni kilio cha kufanyaje? Kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufanyaje? Na kufurahi. Kwa hiyo ina maana kwamba utamsikia mtu anasema, ndio maana siku moja nilisema katika aina kulia kuna aina. Kwa hiyo kuna bukau sururi, kuna mtu analia kwa sababu ya nini? Amjaona mtu analia kwa sababu ya furaha, kapata mpaka analia. Ndio hiyo. Sasa hii ni bukau shukuri wa sururi. Basi anasema wa qalbul abdi kalhijara, na moyo wa mja ni kama vile nini? Jiwe, au ashaddu qaswa. Sawa, anaendelea hapo, anaeleza. Kwa hiyo lazima kila wakati lazima tulie kwa kumhofu Mwenyezi Mungu na tukipata nani. Ni kwa umuhimu ni pale kwenye kulia kwa jiwe. Kisa kinaendelea. Nimeeleweka? Tumemaliza muda. Hii ya kesho tutaingia kuzungumzia funguo. Hapo kuna ile karatasi ya pili sasa. Ndio tutaanzia kesho. Maana tumemaliza muda. Sasa hivi saa 12 kasoro robo. Au tumalizie?
Sheikh, samahani kidogo, kuna hii hapa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara.
Naam, naam. Ndio. Naam.
Swali langu, ili kuingia peponi amali zako ziwe na kinyume chake utaingia motoni mwanadamu huyo.
Naam. Naam. Naam.
Sasa haya mawe inakuwa vipi ili
Sheikh Omar anasema aya ndio tumesoma, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Sheikh katasi hapa. Hapa. Tukiwa kana sama kesho tutaanzia hilo. Kabla kwanza darasa letu tutamalizia kwanza hapo. Hapo kwenye karatasi kuna funguo funguo nyingi, funguo funguo tuzungumze hizo. Na tunaweza kufanya hili likawa ndio darasa letu la kesho pia. Hiki funguo zake ni hiki, ukitaka hiki funguo zake ni hiki, ukitaka ni hivi funguo zake ni hivi.
Kwenye karatasi
Ya pili. Kuna karatasi ya pili, kupata mbili.
nimepata, nilikuwa nazungumzia kuhusu hili hapa kwa hapa mbele,
Ndio. Ndio. Kwa hapo mbele ya nini?
mwendelezo hapo au washahid.
Mwendelezo utasoma mwenyewe sasa, mtasoma wote humu mwalimu. Mimi nilikuwa nalenga pale ninapopatolea ushahidi. Sawa Sheikh Habib? Nilikuwa nalengea pale, huwa wanasema mahalu shahid. Ndio hapo sasa kuona kwamba jiwe huwa linashukuru. Maana unaweza kusoma kwenye karatasi na wewe ukatoa wazi huku. Tukaambia Sheikh Habibu umebumba. Jiwe huwa linashukuru kweli? Mwambie nenda kwa Imam Al-Ghazali kaone kule. Sheikh Omar anasema kuna karatasi nyingine tutagawa chache, tutampa Sheikh Isa atatutolea kopi, atakuja nazo insha Allah taala kesho. Leo tutawagawia watu wachache. Wachache tu. Wengine watasubiri tukiwa na salama kesho. Anasema ili uingie peponi uwe na amali njema.
Na kama huna amali njema unaingia motoni. Hii kopi ya kesho tukio hadithi. Sasa hili jiwe litaingiaje peponi wakati halina amali njema? Jamani, hilo jiwe kweli halina amali njema hapo tuliposoma? Halina amali njema? Sina amali njema hapo. Kwanza ni taati. Kwanza ni taatullahi, ni kumtii nani? Kwa sababu liliposikia ile aya waquduha nasu lilianza kulia. Na kulia ni ibada, sio ibada? Falyadhaku waliyabku kathira. Kulia ni ibada. Kwa hiyo jiwe lenyewe ili kwanza limefanya ibada, lakini pia likafanya ibada nyingine tena ya kufanyaje? Kwa hiyo kwanza lilitii, likahofu, likashukuru. Tufanye halina nani kabisa, halina nani kabisa. Mbwa wa Ashabul Kafi ataingia peponi. Sasa mbwa na jiwe kipi? Mbwa yule wa Ashabul Kafi yule ataingia peponi. Sasa mbwa najisi, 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 lakini ataingia.
Labda juu yake hapo.
Swali langu mimi ilikuwa ni
Naam.
jiwe kama jinsi ulivyosema, waquduha nasi wal hijara, yani mafuta na kuni za ule moto ni mawe.
Naam. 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 Ndio.
Jiwe lina kosa gani mpaka kuingia?
Jiwe likiingia motoni halitaadhibiwa. Shekha, uliuliza swali jana. Mpe shekha aliuliza swali hapo. Ndio za kwanza. Sheikh Fataki, wewe hata ukichelewa utapata kesho tukio hadithi. Shekhe